Papa Perez, Florentinoperez, rais wa Madridi, kachanganyikiwa, hasikii wala haoni mbele ya Michael Olise. Yani humwambii chochote. Michael Olise to Real Madrid. Here we go. Fabrizio kaconfirm, kathibitisha kwamba kijana huyu, kinda huyu ndiyo yule ambaye alikuwa amefichwa sirini. Ikumbuka kwamba siku ya jana Papa Perez alikuwa ana kampeni zake pale za kuendelea kugombea urais wa Madrid. Alisema kwamba nina ofa nono ya euro milioni 150 kwa kijana mdogo mzuri, young talented. Sasa hakumtaja. Waandishi wa habari wakasema kwa sauti za chini chini, huyu atakuwa ni nani? Baadaye wakamuuliza Papa Perez, ni nani huyo? Papa Perez hakumtaja, akasema tu atokee Premier League. Ni nani? Sio Harry Kane. Ni nani? Jamani, siwezi kumtaja. Wakasema ah. Sasa here we go, Fabrizio Confirma amekuja na news, anasema kwamba Papa Perez ulimi hauna mfupa, kamfichua ni Michael Olise. Michael Olise ndiyo kijana anayemsumbua kichwa Papa Perez. Sasa Michael Olise katokea Bayern Munich kule Ujerumani. Sasa wazee wa Ujerumani, Firebenders Bayern Munich, sura zikiwa zimewanyauka, mkavu kwa hasira, kwa sauti ya mgurumo, Michael Olise is not for sale. Michael Olise hauzwi. Michael Olise hatuwezi kumuuza hata mje na euro milioni 200, hatuwezi kumuuza. So Papa Perez pita kushoto. Sasa vita imeibuka, ni nani kati ya Perez na Bayern Munich anauweza kumpata Michael Olise? Je, Michael Olise atabakia Bayern au atakuja Real Madrid? So Papa Perez yupo kwenye uchaguzi. Siku ya Jumatatu ndio siku ambayo anatangazwa kuwa rais wa Real Madrid. Siku ya Jumanne ndiyo atafanya michakato yote ya kuhusu Michael Olise. I'm for the Wizard, I'm sign out.